Sivyo.
Yeah.
Yeah, so jamaa achane tu na mziki, achane tu na mziki, afanye tu mambo mengine.
Waja akae. Yeah. Kama ni familia basi yeye ashughulike na familia kule.
Yeah. Yeah, ndo hivyo.
Yeah.
Yeah.
Lakini muziki
Ah, mziki manzee, like unajua kama tunafanya music tunahitaji kushikana mkono.
ajikate. Yeah.
Sasa ukiingiza ndani mambo kama like ni kama ni kukon, you know?
Yeah, kona.
Yeah, so haviingiani.
Kabisa kabisa ba.
Yeah.
So basi I think mafans wamepata copy na glue bana.
Songa mbele bana, baba kuna story hapa kali sana.
So
Wacha tuulize msanii tuone kama atafunguka ama vipi. Hopestar, mambo vipi?
Fresh fresh.
Yes, no, of course kuna story fulani pale inazidi kutembea pale kwenye mtandao na rumors kwamba uko na issue fulani pale na ndio msanii fulani pale anaitwa Freshboy. Kuna nini pale? Unaweza kuwa free bana, tuweze kujaribu kutuelezea at least mafans pia wapate au vipi?
Mwanzo unajua kwamba mi ni msanii ambaye na respect kazi yangu na pia na respect nini mafans, you know?
Yeah. Yeah, kabisa. Yeah.
So naweza omba kwamba tusiongelelee hiyo issue. Yeah.
So mostly nasema kwamba si mimi naweza taka nipate ujumbe kamili, si ndio, kuhusu hii issue, ila ni mafans ndio wana push bana. Sema Miti Simon bana, leta Freshboy bana azungumzie Antoine, samani, tuletee nani Hopestar azungumzie hii issue bana, na Freshboy kuna endaje. So mimi ningependa tu kidogo tu maybe unaweza kuzia at least mafans wapate ka kitu bana, nini kuna issue gani pale?
Okay, so like nilisikiza interview ambayo Freshboy alikuwa amekuja katika interview yako na nilikuwa nafuatilia kabisa.
Yeah. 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 Yeah, nakupata kabisa. Yeah.
So nilisikia design like venye Freshboy alikuwa anaweka hiyo story.
Yeah.
Mi naomba like nikaona sitajibizana na yeye sababu mwanzo Freshboy ndiye alinikosea.
Yeah. Yeah. Sasa pale.
Sijui kama ulisikia hiyo siku akijaribu kuongea, Freshboy ndio alinikosea, unaona?
Yeah. Yeah.
So mi naona kama anaona mimi ndo nilimkosea, basi ibaki hivyo, unaona?
Yeah.
Sababu mi sipendi kubishana, si wote tunafanya mziki na tunafanya like sijui kama yeye ana respect mafan wake.
Yeah. Yeah.
Juu mimi naona tukianza kuargue na Freshboy ni kama tunaweka mafans wetu namba 2, of which mi kwangu fans wangu wanakuja namba 1.
Yeah. Yeah. Namba moja kwanza.
Ndo hivyo.
Yeah. So hao ndio wamekuajiri unajua.
Ndo hivyo.
So maybe hii issue bana ilikuwa ni nini pale? Umejua umejaribu kuuza tu pale, yani kama umetoa nini pale, umejua umetoa maganda ya uji pale juu, umeona? So yenyewe bana unaweza tukuzia bana. Kulikuwaje bana?
Inakuwaje utongo mzuka?
Ndio bana, lazima niwaletee story ombea pale, lazima niwaletee ukweli bana wa story au vipi? Na of course tumeweza kuongea naye Hopestar pale kuhusu story ya nani, ya Freshboy, na ameweza kusema kwamba yuko free na kushare naye na kufunguka na story yake na story kuhusu nani, Freshboy. Kulikuwaje bana hii story ikaanza ama hii beef bana ikaanza au vipi? Na of course tunarudi kwake nani, Hopestar, hii saa hii au vipi? Yeah, anyway bana tumerudi Hopestar basi bana.
Yes sir.
Basi tuambie story bana kiukweli, kiundani, tupate ufafanuzi bana. Mafans bana waweze kupata glue au vipi? Yeah.
Okay, so for the respect I got for my fans, inabidi nieleze like hii story ilikuwa kwaje, ikafika mahali ilifika, sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
So ilikuwa hivi, bro, mi naweza sema kitu cha kwanza, wasanii tunastahili kuwa tunasaidiana ili kugrow, sio?
Yeah. Yeah.
So but shida ambayo tuko nayo na wasanii wa Kangemi, unapata kwamba kila msanii anataka kugrow kama yeye, unaona?
Yeah. Yeah.
Of which anaweza fanya anything as long as yeye anaona anaendelea kugrow.
Yeah.
Yeah, but ukiangalia vizuri hivyo hatuwezi grow kama tunakuja na hiyo design.
Yeah.
So story yangu na Freshboy, huu ni boy ambaye niliona tunaweza collaborate na yeye na tukafanya at least kuenda level ingine tukishikana mikono.
Yeah. Yes.
So tukawa tumeandika project fulani of which ilikuwa project yangu. Nikamwambia bro, ni aje unafanya fiti, so wacha tuungane tufanye hii stuff, eh.
Yeah.
Akaniambia kwamba first of all mimi nafanya na management, na nikamwambia kufanya vile unajua management na mziki, alafu kufanya collaboration lazima Involve management yako.
Yeah. Management lazima ukuwe aware.
Yeah.
Yeah.
So nikamwambia acha tufanyie kitu kando na management, manake hawangekubali kulingana na kiwango cha Freshboy na kiwango changu haingewezekana, unaona.
Yeah. Yes, kabisa.
So nikasema wacha ni drop level yangu na management tufanye hii stuff kando, chini ya maji, unaona, isigundue.
Yeah. Yeah. Kando chini ya maji tu. Yeah, management isikuje kugundua. Yeah.
So jamaa nikamwambia ni aje we, sababu pia yeye ako na studio anafanya nayo.
Yeah.
Nikamwambia acha tukuje tufanye studio yako. Kumbe jamaa sasa hapo ndo aliona achukulia advantage ya kuniumiza mimi, unaona.
Yeah. Yeah.
Jamaa tumetoa pesa, akaniambia atatoa kiwango fulani, mimi kiwango fulani.
Yeah. Kiwango chenyewe ulikiona au vipi?
Sitataja, naomba nisitaje kiwango cha pesa ama share ambayo kila mtu alikuwa anatoa.
Yeah. Yeah.
So in short, mi nikatoa share yangu nikapatia jamaa.
Yeah.
Jamaa akasema ataongea na producer wake tufanye kazi katika studio yao.
Yeah. Yeah.
So mi nikapatia jamaa hela, si of course najua ni msanii, mi ni msanii, tunaaminiana, sio?
Yeah. Mnaaminiana kabisa. Yes.
Jamaa nikampa hela kidogo hivi, naona jamaa nikimuongelesha anijibu, naingia online naongelesha jamaa ni blue tick, kashindwa niaje sasa.
Yapatikani. Yeah. Yeah. Mm.
Nikaanza kumtafuta, nimeenda studio, kumbe amepanga pia producer wake.
Yeah.
Jamaa ananiambia tu Freshboy hatumuoni, hatujui mali yako.
Yeah.
So ikaenda hivyo, mi nilifika mahali nikachoka na hiyo story, nikamwambia okay, kama ni hela sawa, acha ikae tu, mi nikaachana na hiyo story.
Yeah. Yeah.
So like mi hujiandikia music, unajua.
Yeah, kabisa.
So sijui kama ni mistari alitaka ama ni nini, lakini mi niliachana na hiyo story, unaona.
Mm. Ukufuatilia tena.
Sababu yeah, juu sasa ikifika mahali kama hapo, mi naona jamaa hadi simchukulii kama musician ama mwanamuziki.
Yeah.
Yule jamaa ni kama, manake huwezi piga ndege na ndege mbili kwa jiwe moja, sio?
Yeah. Ah, kabisa, huwezi kabisa.
Yeah, so jamaa yeye ni kama anataka kufanya wash wash.
Mm. Wash wash.
So awachane tu na muziki.
So umeamua kumwachia pesa
Mi niliachana na yeye na nilimwachia hizo hela.
hizo do.
Yeah, mi sipendi kuvurutana, si unajua.
Ni sababu ya ligi ama anlewa au vipi?
Sijui, unajua ni jamaa ambaye mi nilikuwa namuona mitandaoni.
Yeah.
Nikakuja kuona kumbe tunatoka mtaa mmoja, unaona.
Okay.
Nikaona tunaweza fanya kazi lakini kumbe sivyo.
Yeah.
Yeah, so jamaa achane tu na muziki.
Mm. Akae
Achane tu na muziki, afanye tu mambo mengine.
yeah. Kama ni familia basi yeye ashughulike na familia kule.
Yeah. Yeah, ndo hivyo.
Yeah.
Yeah.
Lakini muziki
Mziki manzee, like unajua kama tunafanya music tunahitaji kushikana mkono.
ajikate. Yeah.
Sasa ukiingiza ndani mambo kama like ni kama ni kukon, you know?
Yeah, kona.
Yeah, so haviingiani.
Kabisa kabisa ba.
Yeah.
So basi I think mafans wamepata copy na glue bana. At least watafurahia, watajua what is going on pale. And of course baadaye tutaweza kufuatilia, tutaweza kufikia nani Freshboy tusikie bana ukweli au vipi.
Mi pande yangu naweza sema hivi, hiyo story kwangu iliisha, unaona?
Yeah. Yeah.
Sababu mi mziki naufanya, mi naheshimu fans wangu na naheshimu mziki naufanya, unaona?
Yeah. Yeah. Kabisa.
Mziki ni ajira kwangu.
Yeah.
Naishi mziki, nakula mziki mimi.
Kila kitu muziki pale.
Yeah, ndo hivyo.
Yeah.
So sioni kama hiyo issue bado iko, mi niliachana nayo.
Mm. Yeah.
Mi at least nang'ang'ana na wasanii, unaona, yule si msanii, hafanyi mziki, yule anafanya utapeli yule.
Akae kijijini kule. Akae kijijini kule.
Ndo hivyo.
Aenda fanya kazi wash wash kule.
Yeah. So hadi kama wewe unataka kufuatilia, mimi naomba nisihusike nayo, maanake mi nilisha drop hiyo issue.
Yeah. Mm. Hata kidogo. Yeah.
Yeah,
Okay kabisa. Basi fresh bana. Mimi nimeshukuru bana. At least basi mafans watulie au vipi?
ndo hivyo.
Mafans watulie. Basi ambia mafans wako kitu bana.
Mi naweza ambia mafans wangu jambo la mwisho, waingie tu pale YouTube, subscribe, share and also Facebook, niko na page pale.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah, so wanifollow hivyo tu.
Hopestar.
Yeah, Hopestar Official everywhere.
Yeah, okay.
Yeah.
So bana, mi nashukuru sana kwa kurespond kwako na kuitikia wito wake, wito wa mafans. So vipi?
Yeah, asante.
Mafans kama kawa bana, nimekuwa kwa Miti Simon tukiwa naye Hopestar ambaye mliitisha bana, mtaka bana tuletee Hopestar, Hopestar, Hopestar ndio sasa bana. Tuko naye hapa live kwenye MITTY TV. Unaweza bonga naye pale kwenye online ama pale kwenye online pale Facebook, Twitter, wapi pale, umwambie bana shukrani, maybe ameweza kujitoa kwa ile swala mama issue ile ya nini ya Freshboy pale, au vipi? Kama kawa, nimekuwa Miti Simon na Hopestar. Bye bye, see you next.